Bana, niko na shabiki kindakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club GB 64, mwamba kweli kweli huyo. Bwana, nikikuita mwamba nitakuwa niko sahihi?
Utakuwa hujakosea.
Mwamba GB 64.
Utakuwa hujakosea. Mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Mwamba mwanaharakati.
Bwana GB 64, kumekuwa na taarifa nyingi kweli kweli ndani ya klabu ya Simba kipindi hiki mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kutamatika. Bosi tajiri Mo Dewji karejea ndani ya klabu ya Simba. Nataka kujua kama shabiki wa Simba ambaye umekuwa mpiga kelele kweli kweli kuhusiana na safu nzima ya uongozi na klabu ya Simba, kurejea kwa Mo Dewji ndani ya klabu ya Simba kuna impact yoyote na auheni yoyote ndani ya klabu ya Simba?
Uwezi ukasema hakuna impact. Impact ipo tena kubwa. Kwa sababu huu mchakato yeye ndio alioleta ndani ya Simba, na yeye ndio mwanzilishi, na yeye ndio advisor aliyetoa huu ushauri kwamba timu tusiendeshe kienyeji, timu tuendeshe kisasa. Umeelewa eh? Na usasa wenyewe ndio huu transformation. Kwa hiyo Mo ndio aloanzisha swala la transformation ndani ya Simba. Kwa sababu Simba ilikuwa inaendeshwa na Friend of Simba, lakini Mo alivyokuja yeye akaamua kwamba sasa timu jamani tuendeshe katika mtindo huu. Kwa sababu yeye ni miongoni mwa Friend of Simba na yeye ni mwanachama wa Simba. Mo yuko ndani ya Simba tangu huko mdogo. Anaitumikia Simba na anaipenda Simba. Kwa sababu ameanza baba yake. Mo ametoka kwenye kiuno cha Gulam Dewji. Unaelewa eh? Ambaye alihudumu ndani ya Simba kama akiwa mfadhili, na kampuni ni ile ile tangu kipindi cha 88 mpaka anakuja Azim Dewji na kampuni yake ya Highway na Mshindi sabuni ile. Anakuja anaidhamini Simba. Anatoka Azim Dewji anakuja Kasim Dewji. Kasim Dewji ndo anakuja nani? Mo Dewji. Na timu ya wanawake alikuwa nani? Alikuwa Fatma Dewji. Kwa hiyo kina Dewji hawa ni watu wa Simba, ni familia ya Simba. Kwa hiyo mtu anayeongea vibaya kuhusu nini? Nani Mo Dewji? Mimi naona ajui historia nini ya Mo Dewji, ametokea wapi. Umeelewa? Kwa sababu kuna wafadhili wengine hawa, wadhamini wengine, hata ukiangalia historia zao, mfano kwa upande wa pili kwa Yanga hawajulikani hata wametokea wapi, lakini sisi wa kwetu tunajua ametoka kwenye kiuno cha Gulam ambaye alikuwa mfadhili wa Simba tangu 1988, yupo ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi impact yake ndani ya Simba kwa kurudi kwake nina uhakika, kwa sababu mimi naangalia past, yani past ya Simba iliyopita, kwamba Azim Dewji sasa Simba wakati anaongoza Simba ilikuwa Simba aina gani? Azim Dewji nani, Mo Dewji alikuwa ni mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti wa bodi. Azim Dewji naye alikuwa mfadhili wa Simba, walifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Umeelewa eh? Kwa hiyo Simba, Kasim Dewji nayo Simba ilienda mpaka ikaenda kumtoa nini Zamalek akiwa bingwa mtetezi wa mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wana historia kubwa sana kuifanyia mambo makubwa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa hiyo wakati amedumu kama mwenyekiti wa bodi, misimu minne yote tulichukua ubingwa. Na kimataifa nafasi ya Simba kwenye renki imetoka 104 mpaka kuja kufikia nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5, ya 7 mpaka ya 5. Kwa hiyo ina maana amefanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo unapozungumzia impact, ana impact kubwa sana kwenye kurudi kwake ndani ya nini? Ndani ya Simba. Mimi nadhani Simba sasa inaelekea kurudi kuwa imara chini ya utawala wa Mo Dewji.
Kwa maana kwamba GB 64 kwa sasa umefurahishwa na kitendo hiki?
Yaani vibaya mno, mimi tangu jana nakula chakula kinapita. Mimi nina wiki sasa hivi na chakula, yani nakunywa soda na vibiskuti biskuti. Chakula kipiti. Narudi mpaka mke wangu ananisema wewe bwana kula. Lakini mwisho wa siku unakuta unakula kidogo, unakunywa maji, unafanya nini? Unalala. Unaweza ukashinda asubuhi mpaka jioni hujala kitu. Mpaka unarudi nyumbani.
Kwa sababu yote ni kwa sababu ya Simba.
Yote ni kwa sababu ya Simba. Umeelewa? Kwa sababu what I feel, what I think kwamba kwanza tuna muda mfupi wa kuiandaa timu kuelekea kwenye Kagame Cup. Tukitoka kwenye Kagame, mashindano ya ligi yanaanza na ya kimataifa yanaanza mwezi wa 8. Hapo na timu yetu ndio iko katika mstakabali huu. Nini kinachofuata? Ina maana tutaendelea tena kuchekwa. Na kitu kinachoniumiza kichwa ni swala la mtani. Mtani ameshatupiga goli 7. Ndio kitu kinachoniuma. Je, mwakani tutaweza kuendana na kasi ya nini ya ligi yetu ili kuweza kulipa kisasi au kuondokana na hii adha ya kupigwa na nani? Na mtani. Kwa hiyo unakuta chakula kinakuwa kipiti. Lakini tangu jana mimi Mo nitangazie. Umeelewa? Kwamba nimerudi ndani ya board. Nipo kama mwenyekiti na Try Again ajiuzuru. Kwanza namsifu sana Try Again, kachukua moyo wa ujasiri. Hakuna mtu ambaye anaweza akaacha timu yenye maslahi kama Simba. Lakini Try Again kwa sababu ya kuinusuru Simba ameamua maskini ya Mungu akae pembeni, amrudishe mwenye cheo chake, kwa sababu Try Again yeye aliachiwa na Mo, akaimu. Umeelewa eh? Amshikie Mo, yani atawale on behalf of what? Of Mo Dewji. Lakini mwenyewe ameona endani na ile kasi, ameamua amrudishie kijiti chake, na Mo uzuri wake amekipokea.
Hana hasira, amekipokea, amerudi ndani ya nini? Ndani ya Simba. Sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ndani ya Simba. Na try again Mo kumuonyesha kwamba mimi sina bifu, sina nini. Mo amemrudisha, amekuwa mjumbe ndani ya nini? Ndani ya bodi kwa upande wa 49%. Kwa hiyo hiyo mimi ndio furaha yangu, najua tunaenda kujenga Simba iliyokuwa imara. Injinia kazi anayo.
Bosi, engineer.
Injinia kazi anayo. Hichi chuma akashindane na bosi sasa.
Tunaweza kusema kwamba zile kelele zenu mashabiki wa Simba ndio impact yake ndio hii pia.
Zimesaidia. Kelele zimefanya nini? Zimesaidia. Na ndio maana siku zote mimi nawasa watu wa Simba, mwenzio anapojaribu kuongea kuhusu uongozi, tunatakiwa tusifanye nini? Tusimpinge, wote tuwe na kauli moja, kwa sababu kauli moja siku zote ndiyo inayofanya nini? Inayopeleka kurekebisha uongozi. Kelele zetu zimesaidia, ndio inapelekea inakuwa hivi. Lakini tungekaa kimya mpaka leo, ina maana mambo yangekuwa vile vile.
Kwa wale ambao wanamzungumzia Mo Dewji vibaya, tumeona wengi wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake. Unawaambia nini hawa? Wengine pia ni ndani ya Simba pia.
Hao sasa, cha ajabu, mimi nataka nikupe scenario moja. Swala la mchakato wa mabadiliko umeanza 2016.
Takriban miaka 7 sasa.
Miaka 7 sasa hivi, si ndio eh? Huko nyuma kutoka 16 kwenda huko. Sawa eh? Teams ilikuwepo free, haina uwekezaji, haina nini. Na haina bosi, watu mpaka wanaomba chapati. Huyu Mo mwenyewe alikuwa anaomba, anasaidia, anafanya nini? Kwani hawa watu walikuwa wapi? Hao matajiri wanaoitaka Simba walikuwa wapi? Lakini Mo yeye amekuja akawashauri tuweke mchakato huu, badilisheni katiba yenu. Na waliobadilisha katiba ni nani? Kwani ni Mo ndo aliobadilisha katiba? Waliobadilisha katiba ni wanachama, ndio walioifanyia transformation ile katiba kutoka katiba ya zamani kuja katika katiba ya sasa ambayo inayotumika 2018. Wao ndio wamebadilisha na wao ndio walikaa kwenye vikao, rasimu zilipitishwa kwenye matawi wakapitisha. Umeelewa? Tena mbaya zaidi walipitisha kwamba Mo achukue 100% timu. Lakini serikali kupitia Mwakyembe ilikataa, haiwezekani. Nyinyi mtakuja baadaye mtatupigia kelele, mtaona kwamba mtakuwa hamna sauti. Ili muwe na sauti chukueni 51%, mwekezaji ambaye ndio Mo mpeni asilimia 40 ngapi? 49. Umeelewa? Likapigwa swala la uwekezaji, wanatakiwa wachezaji zaidi ya mmoja, wawe watatu. Sisi wenyewe wanachama tukasema bwana, tunahitaji mwekezaji mmoja ambaye ni mwanachama wa Simba. Serikali ikabariki ikapitisha. Ndio Mo akafanya nini? Ndio akaingia. Umeelewa? Na 2023 Mo aliweka hela bilioni 20. Na undi aliipokea nani? Aliipokea Mangungu, na klipu ipo. Kwa Mangungu ina maana alikuwa hajui. Yeye ndo amepokea undi, waziri wa michezo alikuwepo, viongozi wa serikali walikuwepo, viongozi wa mabenki walikuwepo, na wanachama wanashuhudia, vyombo vya habari vyote vinashuhudia. Lakini mwisho wa siku leo hao hao wamegeuka, kina CP wale wanakuambia Mo hela hajaweka, huku kwenye kaunti ya Simba haipo. Umeelewa?
Na ni watu wa ndani.
Na watu wa ndani. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kuna maneno ya kiujanja ujanja tu ya kutaka kufanya nini? Kumkorofisha bosi asuse aiache nini? Aiache timu. Yaani waturudishe kule nyuma. Natoa angalizo kwa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Yanga walifanya hivyo, walipiga piga kelele Manji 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 Manji, Manji akaondoka. Mwisho wa siku Yanga waliomba. Yanga mpaka waliweka mkutano mkubwa kuliko kuomba hela ya usajili. Watu hawachangie harambee. Kwa hiyo watakuwa Simba turudi huko. Si hatujawahi kufanya hivyo vitu. Umeelewa? Yanga walikuwa wanachanga mpaka hela kwenye mabakuli, kwenye makapu uwanjani, mechi timu inacheza, watu wanachangisha hela ya wachezaji ya mishahara na ya kula. Sisi hatutaki tufikie huko. Umeelewa? Kama marekebisho yafanyike ndani wakati tunaendelea na mchakato. Kama tulivumilia miaka 7, tunashindwa kuvumilia mwaka mmoja huu. Bosi yupo, karudi mwenyewe yuko ndani. Mkutano mkuu si upo? Wewe kama mwenyekiti wa Simba, mkutano si upo? Itisha mkutano wa wanachama wote, mkutano mkuu, weka ajenda zako. Ajenda mojawapo ikiwa hiyo kurekebisha hichi kipengele cha mdhamini nini? Cha mdhamini. Umeelewa? Kwamba swala la mwenyekiti wa bodi atoke upande wa 51%. Wanachama wapige kura, wakishapitisha Mo nani? Sasa mawili, kama mmepitisha, kama atakubali sawa, kama hatokubali basi yeye ataachia. Lakini sio kitu ambacho tayari mshakubaliana naye unataka umfanyie hujuma umtoe kinguvu. Hiyo sio sawa. Kwa sababu swala la Mo kutoa mwenyekiti wa bodi au kuwa mwenyekiti wa bodi ni katiba ya Simba ndio inazungumza. Umeelewa? Katiba ya Simba ndio inazungumza kwamba mwenyekiti wa bodi atatoka kwenye 49%. Ndio tunavyofahamu.
Sasa wewe ukitoka na try again lazima amrudishie Mo, kwa sababu try again aliyekuwa na Mo. Wewe ulikuwa na try again, mmehudumu ndani ya miaka 3. Mo huyu huyu ndo alimweka try again pale. Kwa nini ukuzungumza ndani ya miaka 3 uje uzungumze leo? Kuna nini hapo behind the scene? Kwa nini uzungumze sasa? Ina maana ulitakiwa kipindi kile kile unaingia tu try again, yeye ndo unaona kikao cha kwanza try again, yeye ndo ana nguvu, yeye ndo mwenyekiti wa bodi. Ulitakiwa pale pale. Wakati unaingia unakataa, unaita wanachama wako. Kwani mikutano mikuu mingapi imepita hapo? Mbona ukuzungumza? Alitakuwa azungumze kipindi kile, sio sasa. Ina maana hapa kinachoonekana kama mtu yuko kwenye sakaratul maut. Umeelewa? Kwamba mtu akihitaji kufa sasa anahitaji kutolewa roho na malaika Israeli. Umeelewa? Huwa anazungumza mengi. Anamuomba Mungu niache kidogo, nitatubu, niache Mungu na kujua wewe ndo Mungu. Ataongea mengi, nataka nitubu, nataka nisali, sitolewa tena. Ataongea mambo mengi, naomba muda, naomba muda. Lakini Mungu anamwambia hata muda wako uliusaini wewe mwenyewe kwamba utaishi kwa muda fulani, muda wako umeisha. Mashehe walizungumza, mapadri walizungumza, wachungaji walizungumza, lakini hukusikia. Umeelewa? Leo muda wako umeisha ndio unazungumza haya. Unatolewa roho yako, biashara inakuwa imeishia hapo. Umeelewa? Lakini mimi ninachoomba kama alivyofanya try again, kaangalia mimi maslahi yangu ni mtu mmoja. Kuna Watanzania wangapi wanateseka juu ya Simba kufanya vibaya? Kaamua asizibebe huu mzigo wa dhambi. Watu wanajinyonga. Umeelewa? Kafikiria kuna kitu kinachoitwa mauti. Mimi ni binadamu. Watu wanateseka kwa ajili yangu, kwa nini? Try again kaamua akae pembeni, awapishe watu wengine waongoze. Na yeye Mangungu anatakiwa awe kama try again, awe mtu wa Mungu. Yeye ni Muislamu. Umeelewa? Hata kama angelikuwa Mkristo, dini inazungumza tiini mamlaka yaliyokuwepo mbinguni na nini na ardhini. Na wale viongozi nao wanaotakiwa watiiwe, nao wanatakiwa wawatii watu wao wanaowaongoza, kwa sababu chochote kitakachotokea, effect yoyote itakayotokea kwa watu, madhara yote yatakayotokea kwa watu, wewe utakuwa answerable kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unatakiwa unapokuwa amil, umeelewa? Unatakiwa wewe uwe na nini? Uwe na kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa istibaki ya moyo wako.